Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina neno la Mungu, neno kutoka kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anakuambiaje? Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, alafu nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hapa ina maana gani? Kwamba hapa siku ni hiyo ambayo ni leo, mzigo ni wake utaondoka begani mwako, mzigo ni wake utaondoka begani mwako, na nira ni yake, lakini itaondoka shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo mzigo utaondoka begani mwako, lakini nira ambaye ni yake, ambayo iko kwako itaharibiwa. Kwa sababu gani? Ya kutiwa mafuta. Mimi nataka leo nikwambie kwamba ni siku yako ya kubarikiwa, siku yako ya kufunguliwa, siku yako ya kuinuka, siku yako ya kuwa mtu mkuu hapa duniani. Nataka kokote uliko, amsha mafuta yako kwa jina la Yesu Kristo, tuyabariki. Hili ni neno la Mungu limetamka kutoka Isaya 10:27. Ukiamsha hayo mafuta tukayabariki, na kupa uhakika lazima mzigo uondoke, nira iharibiwe. Watu wengi wanateseka, watu wengi wanaumia, watu wengi wanapachikwa vitu vya ovyo. Lakini ukiangalia Mungu mwenyewe amekuja ili uokolewe. Ndio maana ukisoma Marko sura ya 6 mstari wa 13, Yesu mwenyewe alipowatuma wanafunzi wake akawaambiaje? Nendeni duniani kote, mtatoa pepo, lakini pia mtawapoza wagonjwa, mtawaponya wagonjwa kwa kutumia mafuta. Na mimi leo nataka nikwambie kokote kule, amsha mafuta yako, niombee baraka. Baba, watoto wako wameamsha mafuta yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ukayatumie yakaharibu nira na yakaondoe mizigo kwa watoto hawa, wakabarikiwe, wakafunguliwe, wakastawi na kufanikiwa. Naomba malaika wako, naomba Roho wako Mtakatifu akawasaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta, nisikilize sasa, sio mafuta ya kawaida, bali umebeba nguvu za Mungu, umebeba ishara za Mungu, umebeba baraka za Mungu, kutenda miujiza, kutenda ishara, kutenda maajabu. Mtu huyu akafunguliwe, mizigo ikaondoke, mizigo ya umaskini, mizigo ya kukataliwa, mizigo ya kukata tamaa, mizigo ya kukosa kazi, mizigo ya kukosa watoto, nira za kumfunga ili asifanikiwe, asistawi, asiwe nyota. Leo dakika hii ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Paka hayo mafuta kwa imani bila mashaka, kwa sababu Yesu Kristo ametoa maelekezo kwamba tumia mafuta kuvunja nira na kuharibu hiyo mizigo. Na leo umeharibiwa mizigo yote na nira zote zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.